Kataa utambulisho bandia. Kama kuna utambulisho bandia, inamaanisha kuna utambulisho halisi, original, si ndio? Na siku zote Mungu akishamuumba mwanadamu huwa anampa utambulisho halisi, yeye ni nani, namna ambavyo Mungu anavyomwazia na namna Mungu anavyomkusudia awe hapa chini ya jua. Mungu siku zote hutangaza mwisho wa mtu kabla ya nini? Kabla ya mwanzo. Zaburi 139 mstari wa 14 hadi 16 anasema Mungu ameshaandika katika kitabu chake mambo ambayo tayari yatatokea mbele ya muda kabla hata wakati haujafika. Lakini kuna mambo ambayo amemwazia huyo mtu na amemkusudia yatokee hapa chini ya jua. Sauti ya Mungu au neno la Mungu ndiyo linamfanya mtu awe vile ambavyo yeye anapaswa kuwa hapa chini ya jua. Kwa hiyo ili shetani aweze kuondoa ule utambulisho original wa asili, atakuja na sauti nyingine, atakuja na maneno mengine, atakuja na mawazo mengine, ili kutoa lile wazo la Mungu ambalo Mungu aliyomwambia mtu husika, kumwaminisha kwamba yeye sivyo vile ambavyo Mungu anavyomwazia au Mungu anasema juu ya maisha yake. Tuko sawa sawa jamani wapendwa? Ndio maana kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 5, shetani alijua Mungu amemwazia nini Adam na Eva. Alijua kwamba amempa mamlaka, alijua ule ukuu wa uweza wa kutiisha na kutawala uko ndani ya Adam na Eva. Akaja akamwambia eti lengo kubwa lilikuwa ni nini? Ni amdanganye ili aache kusikia sauti ya Mungu, aache kuenda sawa sawa neno la Mungu, atoke katika nafasi ya uwepo wa Mungu, ili shetani aweze kumtawala huyo mtu. Shetani ni mdanganyifu na ni muongo, ni baba wa uongo tokea hapo awali. Yohana 8 mstari wa 44 amesema ni baba wa uongo na ni baba wa udanganyifu. Tukasema kwenye Kutoka sura ya 2 mstari wa 1 na wa 2, Musa baba yake, wazazi wake alikuwa ni Amram na Yokebedi, ambao walikuwa ni Waebrania, walikuwa ni kabila la Kilawi. Lakini kusoma Kutoka 2 mstari wa 5 hadi wa 10, mara baada ya binti mtoto wa Farao kumwona Musa akiwa mchanga katika kikapu katika mto Naili, akamuhurumia, akamchukua, akamwadapti, akamlea kama ni mtoto wake. Tukasema Musa amelelewa katika mazingira ya ikulu kama mtoto wa kifalme, kama mtoto wa kishua. Katika mazingira ya Misri walikuwa wanaabudu miungu mingi. Hata yale mapigo 10 waliopigwa ilikuwa ni mapigo ya kuua miungu yao na kuidhalalisha miungu yao. Kwa hiyo Musa alikuwa akiona uchawi, akiona uganga, akiona ushirikina, akiona ulozi, alikuwa akiona matendo ya anasa na starehe tokea akiwa mchanga, anakuwa mpaka anakuwa mtu mzima. Ilibidi watu waliomzunguka wa Misri, tamaduni ile mentality, aliona watu wakitawaliwa katika hali ya utumwa, aliona watu wakitawaliwa katika hali ya uonevu, na aliona giza na nguvu ya giza. Ilipaswa Musa, kwa kuwa amezaliwa kule, awe vile ambavyo Wamisri walivyo. Lakini Biblia inasema Musa alipoona watu wa Ebrania na kabila la Kilawi wanaonewa, Musa alinyanyuka akawatetea. Aliishi Misri, lakini alisema mimi ni Mwebrania. Alikataa ile asili yake iliyobeba uharibifu ndani yake. Tuko sawa sawa jamani wapendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wale ambao walikuwa wanapigana wawili walipomuona wakasema huyu ni Mwebrania, unataka nani amekuchagua kuwa ni mtawala kwetu, kuwa kiongozi wetu? Walimjua hata kama amezaliwa Misri. Kutoka sura ya 2 mstari wa 13 hadi 14. Waebrania 11 mstari wa 24 hadi 26 amesema kwa imani Musa alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Alikuwa na haki yote ya kisheria, hata kupewa urithi wa kifalme. Alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Ni mbaya sana, hasa kwa wamama mnaonisikia. Kwa kuwa baba hajamlea huyo mtoto au amemkataa mtoto, unampa huyo mtoto ubini wa mama yako, ubini wa babu yake, au ubini upande wa kwenu, wakati unajua hii ni damu ya baba fulani na ukoo fulani. Watoto wengi wanapitia matatizo mbele, Na unashindwa kujua kwamba nini kimetokea, ni kwa sababu umeubeba ukoo, umeitika ukoo ambao sio asili yao. Kila sehemu na kila asili ina namna yake inatambika, ina namna yake inaamini, ina namna yake inaishi. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa, jamani wapendwa. Ijapokuwa tunapokuwa tumepata neema ya wokovu, tayari tunakataa ile asili ya mbegu iliyotuzaa mara ya kwanza, tunaitika asili iliyotuzaa mbegu mara ya pili. Ameandika andika Petro wa kwanza, waraka kwanza Petro 1 mstari 23. Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mbegu ya nini? Ya neno la Mungu. Tumefanyika kuwa ni kiumbe kipya. Huo ni utambulisho mpya tunaopokea mara baada ya kupokea neema ya wokovu. Utambulisho mpya tunaopokea mara baada ya kupokea neema ya wokovu, tumekuwa ni uzao wa kikuhani, uzao mteule, uzao wa kifalme, taifa takatifu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Warumi sura ya 8 mstari wa 14 hadi wa 17 anasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu. Hao ni wana wa Mungu. Tumepokea utambulisho wa kuwa ni wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 20 anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Huo ni utambulisho. Mstari wa 20 anasema tumefanyika kuwa ni mabalozi au wawakilishi wa ufalme wa Mungu hapa chini ya jua. Huo ni utambulisho mpya. Utambulisho mpya tuliopokea katika Kristo Yesu, tumehesabiwa kuwa wenye haki. Yesu Kristo kwa damu ya thamani waye aliyotoa na kutoa, ametuhesabia kuwa wenye haki kupitia uhai wake aliotoa na kutoa kwa ajili yake, kupitia agano la damu ya Yesu Kristo. Hatupo tena chini ya hatia. Dhambi zetu, maovu yameondolewa kupitia imani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alifanyia kuwa laana, Wagalatia sura ya 3, alifanyia kuwa laana ili kila atakayemwamini atoke chini ya laana ya sheria. Hakuna laana itakayoambatana na yule anayemwamini Yesu Kristo. Tupo huru dhidi ya dhambi na laana. Alifanyia kuwa dhambi hii sisi tunaoamini tuwe mbali na dhambi. Huo ni utambulisho mpya chini ya imani katika Yesu Kristo. Shetani Ibilisi anawaambia Adamu na Eva eti Mungu amesema hivi, Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Eti amesema hivi, anataka kuwaingizia utambulisho mwingine ambao sio wa kimungu. Ni sawasawa na Yesu Kristo mara baada ya kufunga siku 40 usiku na mchana, kwenye Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Shetani anataka kumuingizia utambulisho mwingine. Anaambia ukisujudia mimi nitakupa hii falme, nitakupa ukuu. Alikuwa anamuonyesha Yesu Kristo mioyo ya watu, na hakujua kwamba yeye ndio chanzo cha uumbaji, hata anaowaonesha na hiyo mbingu na ardhi, yeye ndio ameiumba. Hakujua ndio chanzo cha uumbaji. Alijua kabisa imeandikwa kwenye Zaburi 91 kwamba ataanguka juu, malaika watamdaka, hataanguka, hataumia. Akaambia ikiwa mwana wa Mungu jirushe. Shetani anatafuta namna ya kubadilisha maandiko, kumjaribu mwanadamu, kuupima moyo wake na kuingiza sauti nyingine nje ya sauti ya Mungu, ili ambadilishie utambulisho wa Mungu, aweze kumtawala na aweze kumharibu. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa, jamani wapendwa.